Bwana Yesu asifiwe. Niseme ya kwamba nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa moyo wangu. Somo letu la leo linatoka katika Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Mada ya somo letu siku hii ya leo ni kuhusu msaada. Na wakati ule ninaangalia msaada, ninaona ya kwamba huwa tunahitaji msaada wakati mambo ni mazito, wakati tuko katika hatari, ama wakati ambapo tunasikia ya kwamba tumefika mwisho. Mwandishi wa Zaburi 121 anaonekana ya kwamba alikuwa katika hali ambayo ilikuwa inahitaji msaada, na kwa hivyo alikuwa anaangalia milimani na kusema ya kwamba msaada wake ungetoka wapi. Lakini baada ya kuandika mstari wa pili anasema ya kwamba yeye anajua mahali ambapo msaada wake unatoka. Na kwa hivyo siku hii ya leo ningependa tuangalie Mungu kama msaada wetu na kuona vile ambavyo atatulinda. Jambo la kwanza, atatulinda tukiwa mahali. Atakuwa msaada wetu katika kila mahali ambapo tuko. Jambo la pili, anatuambia kwamba atakuwa akituangalia ama akitulinda kila saa, iwe ni mchana, iwe ni usiku, bado yeye huwa anatulinda, kwa maana ni Mungu ambaye halali wala hasinzii. Jambo la tatu, atakuwa akitulinda katika hali zote, hata wakati ambao kuna magonjwa, kuna mambo ambao ni mazito, bado Mungu ndiye msaada wetu. Na kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba tukaweza kumtumainia Mungu, tukaweza kumtazama na tukaweza kumwangalia, ndiposa aweze kutuelekeza na azidi kuwa msaada katika maisha yetu. Katika hali zote, katika mambo yote yetu, wacheni tumfanye Mungu kuwa msaada wetu. Mungu awabariki na awatendee mema. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.